Mimi kwa upande wangu sitaki niwapangie, kwa sababu baba yenu kaacha mashamba, ameacha nyumba. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mtachaguana nani atakuwa msimamizi mkuu katika hizi mali.
Hapo baba, mimi ni kutoe hofu na pia nikwambie tu amini kwamba sisi wenyewe sasa tumeshakuwa na tunajiweza. Hujakosea katika maamuzi yako, uko sahihi. Yaani uko sahihi. Nitajaribu kukaa na ndugu yangu kumuelewesha, kila kitu kitaenda sawa kama jinsi ilivyokuwa.
Sikia mzee, nikwambie kitu. Sisi hapa kama kukuelewa, sisi hapa wewe sisi tushakuelewa na tushakusikiliza sana. Sijui umenielewa. Hauwezi ukatupangia sisi jinsi ya kuishi au maisha yetu jinsi tutaishi vipi, sijui mali zetu tutaziendesha vipi. Eh bwana, wewe sikia nikwambie kitu, usinizuie zuie, niache niongee. Umeshanielewa? Wewe sasa hivi kama wewe ukikaa kwako ukatulia nyumbani kwako kule nini fresh ukaona kula kuku wako mlija nyumbani kwako, hiyo ni wewe. Sisi usituletee ngolo wanje, wewe tulia nyumbani kwako. Sisi maisha yetu wenyewe tunajua tunajiendesha, hapa brother yupo, mimi hapa mdogo wake nipo, tunaishi.
Wewe hebu sikiliza basi kwanza unachozungumza kwanza, ujue unazungumza na nani kwa nyakati gani. Huyu ni mzee wetu.
Mwache zungumze, zungumza.
Sasa baba kama anazungumza broken, unamwachaje mtu azungumze kama mwendawazimu?
Mwache zungumze, si anaona bwana anafuata sijui nini. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya mali zenu. Nilichotaka hapa ni kukabidhi mali zenu nyinyi. Nyinyi wenyewe mtajijua jinsi gani ya kuzisimamia. Sio mimi tena. Angalia bwana. Usinikumbushe.
Baba nisikilize, nisikilize mimi. Huyu wewe mwenyewe unapomuona, yani akili zake zinafanana na nywele zake. Mimi mwenyewe napata naye shida sana. Kwa hiyo mimi nakuomba usimsikilize, nisikilize mimi. Sisi sasa hivi hatuna baba yoyote zaidi ya kwako wewe. Sasa kama wewe utatususa, nani atakuwa mzee wetu? Limetokea sasa tunakimbilia kwa nani?
Nisikilizeni nikwambie ni kitu sawa. Hivyo vitu vyote mnaongea, kama mimi sina umuhimu kwenye hiki kikao niondoke. Maana huyu baba ndugu yake kashakufa, na ambaye baba yetu sisi. Yeye ndo ndugu yake. Sijui umenielewa? Sisi hatuna udugu naye. Wewe kama una udugu naye ni wewe. Sijui umenielewa?
Unajua nitakupiga makofi ujue, usilete mambo hayo, ujue mambo ya nani, na nitakupiga mibao hapa hapa. Baba nitamhukumu mimi huyu ujue.
Oh, kama imefika tena hatua za masuala ya kupigana, sawa. Endeleeni na kikao chenu.
Unamwona ndugu yako? Hapa atakuwa akanyagi mtu tena. Hata mimi nitakuwa sikanyagi mimi hapa.
Ina maana wewe hata salamu tu kaka za saizi inakushinda. Tunaishi nyumba moja kama tunakufa kama wadudu.
Salamu? Salamu kwa uzuri gani? Salamu kwa wema gani? Hivyo kumbe ni kenge. Sikia nikwambie kitu sawa? Mimi leo nataka nikupe salamu ambayo wewe unastahili kupewa, kenge maji wewe. Sawa? Kamo, marahaba, mjinga mpumbavu wewe.
Baba mwendawazimu. Mwendawazimu wewe. Wewe sio mwendawazimu. Sasa mimi mwendawazimu kuliko wewe. Ungesimama nikaona nikakuonyesha. Chizi wewe. Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa wewe ndugu yangu ameishi naye pale. Amekuwa na visa vya ajabu, amekuwa na mambo ya ajabu. Yaani sijui ananitaka nini. Yaani ndio vile tu kile kibanda kimekuwa cha ulisi na wazazi wetu hawajataka tuuze. Lakini kama ingekuwa uwezo wangu tungekiuza kila mmoja akashika cha kwake, akasambaratika, labda inawezekana nikawa na amani ya moyo.
Sasa mzugu kweli. Hivi kweli wewe mdogo, si mdogo wako kabisa yule. Yaani wewe umetangulia kuliona jua, yeye kazaliwa unamuona, ingawa haukuona pindi anazaliwa, ila kaja nyumbani ukawa unamuona. Ameogeshwa nje akiwa mdogo kama pikipiki, wewe unamuona muda huo, wewe uko fresh, unaweza kwenda sehemu fulani. Sasa kweli wewe yule ushindae naye? Sasa
Hebu nisikilize kwa makini. China, hebu upaelewe hapa. Yaani yule mimi nimewashia moto, nimepiga, nimesema, nimefanya kila kitu, lakini hasikii, haambiwi. Yaani ndani mule tulikopo kama mtu na mke mwenzie, kumbe mtu na mdogo wake, baba mmoja mama mmoja. Hicho kitu kwa kweli kinaniuma. Na inawezekana kama itaendelea hivi, mimi nikamwachia ile nyumba nikaa, kwa sababu nitakuwa nimechoka.
Sasa huo ni udhaifu sasa. Yaani muuze nyumba, huo sasa ni udhaifu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Yule cha kufanya, wote kwanza tuko chini ya jua. Kwa hiyo wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi ningekuwa mimi cha kwanza huwa siwezi kukubali kushindwa na kitu ambacho nakiweza. Mimi na imani yule wewe unamuweza. Umeme unatengenezwa na maji, lakini maji hayatakiwi kuwekwa kwenye umeme. Kwa nini? Sasa wewe huyo ni mdogo wako kivipi hapa wewe, yani akushindwe kivipi? Hii sasa inakuwa ni kama mradi wa maji umesombwa na maji, kama unashindwa kabisa. Sasa yule aise mzugu na yule, fanya basi kitu kimoja. Yule zile nywele unaweza kumfunga, unamning'iniza juu ya singboard. Funga funga nywele, ning'iniza. Sasa nywele zile ning'iniza juu.
Ila wewe umeniambia kitu sasa hivi kimeniingia akilini. Dawa ya moto moto, sio maji. Wacha tupelekane moto.
Basi fanya kitu kimoja. Ingia ndani kwake chumbani, tega vitu. Fungua nyaya nyaya za umeme zile, laza chini nyaya, akifika kanyage, apigwe shoti ya umeme.
Mimi sitaki afe. Yaani hapo nitamuua. Mimi sitaki afe. Mimi nataka na yeye apate tabu kama nazopitia mimi, akelekwe.
Sasa swala kuteseka si dogo tu. Basi fanya kitu kimoja, chukua kufuli, nenda kanunua tu Solex kubwa tu. Unaweza kununua hata kufuli zako 3, 4, 5, unazifunga pale mlangoni. Akija tu anasema mbona kaba mwenye nyumba anadai kodi? Sasa pindi anahangaika kufungua zile nani, pindi ndo anavyohangaika sasa, anateseka. Alafu chini sasa pale hakikisha umeweka hata moto, anaungua tena chini. Yeye najua amewasha moto ambao labda kutumia nyasi, mabua, mahindi yale. Ina maana ni moto ambao unawaka kwa kasi tu, afu nazima. Wewe kusanya kuni zako mdogo mdogo, nakata miti, kusanya kuni. Ukija ukiwasha, unawaka moto ambao hauwezi kuzimika kwa haraka. Na ukishawasha moto ambao hauzimiki kwa haraka, ina maana kwamba ule moto utakaa muda mrefu ndipo wewe kushinda kwako. Washa hata moto wa kifuu unawaka chini kwa chini. Ye yuko juu anahisi chini hapaungui, kumbe panaungua, anashangaa tukashaungua.
Nisikilize, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Dawa ya moto ni moto, sio maji. Sasa kama unaona ulinikimbia, ukaingia ndani kwako ukajifungia nde, ukatoroka kimya kimya. Sasa nimekunyamata. Huyu nani?
Bro, sipani kibana. Kwa hiyo mwenyewe unaona yuko na mchumba, afu mimi leo nina vitu vyangu. Nataka nijipige vitu vyangu nitulie. Si unaona mwenyewe leo nimepoa. Kwa leo mwanangu kidogo ndio.
Ah, unajifanya mwendawazimu. Sasa ngoja tuonyeshe. Sasa udemu mwingine naye ndani na tukiingia naye ndani na mimi nakupiga.
Ah, mwanangu wewe hujui. Umeona mambo yako? Umeona? Umeona?
Ah, sio lazima. Tunaonyeshana kweli hapa, tunaonyeshana wanaume. Yaani huyu kama sasa hivi mbwai mbwai, unyama unyama. Hapo wengine demu kajifanyia malaya na hapa ni ngumi kwenda mbele. Na kila tukionana hapa zinawaka. Mzee wangu bwana, nimekuja labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi ni ndugu yangu, tabia zake zimenishinda. Labda tu nizungumze ukweli. Kila siku ya Mungu ni yeye, kila siku ya Mungu ni yeye. Mzee, nimechemka kwake kweli, nina moyo wa subira kweli, ni mdogo wangu nampenda, lakini amefika hapa.
Shafikia hatua hiyo. Ila mimi niliyajua hayo. Na yote hayo namlaumu baba yenu. Alimlea mdogo wako kama yai. Kila anachotaka anampa, kila anachotaka anampa. Matokeo yake ndio haya sasa.
Sawa, ikiwa kama ndo baba uliobaki, unanisaidia vipi juu ya hili? Imefika wakati mzee wangu, huwezi amini, tunafika mpaka kupigana mimi na yeye. Ni aibu hata kwa majirani, yani haifai hata kusimulia. Nazungumza mzee wangu, naumia.
Sababu ni mdogo wangu. Basi sawa, inawezekana wewe ni mkubwa akakuelewa. Hebu jaribu kufanya hivyo mzee wangu, zungumza naye tena, mwambie kabisa mimi nachotaka ni amani, mimi sitaki maisha ambayo tunayoishi siyapendi. Yule ndugu yangu, tuko wawili tu, na maana mimi nikikosana naye napatana na nani?
Basi hamna shida. Hamna shida. Mimi nimekusikia. Japokuwa wanasema samaki mkunja ngali mbichi. Tushachelewa. Tutamkunjia nani? Atavunjika. Mimi nikimaliza pilika pilika zangu nitapitia kwenu pale. Tenda kuzungumza naye.
Basi sawa mzee wangu, mimi inabidi nikuache, ila naomba ulifanye hilo, kakae ukazungumza naye.
Hamna shida.
Nitashukuru baba.
Vipi wazee, mnagonga mlango kwa nguvu hivyo?
Habari.
Habari ya nini? Nani anataka habari? Salamu salamu za nini? Kuumizana njaa. Eleza shida yenu.
Ni ustaarabu wa kila binadamu. Unapofika nyumbani kwa mtu lazima ugoge.
Kwanza samahani, inawezekana pia tulishindwa kuheshimu nyumba ya kwako, lakini tulikumbuka kuobisha ili tusiwe wasumbufu. Shida yetu sisi ni Mzugu.
Sasa. Unajua kama wewe unayemuulizia ni mtu mzee sio panya? Yaani unamuulizia tu mtu ili mradi. Eti na shida na mzungu. Haya, kuwa na shida naye.
Anyway, sisi ni watu ambao tunajishughulisha kwenye masuala ya mikopo. Mzugu alikuja kuchukua mikopo ofisini kwetu, lakini takriban wiki sasa hajaleta mrejesho wowote ule, na hata akipigiwa simu mara nyingi huwa haipatikani. Hivyo basi tumetumia ustaarabu kumfuata nyumbani kwake, lakini kama mtakuwa mnafichana fichana sawa, lakini siku zote nazi haishindani na jiwe. Atakapokuja mwambie alete marejesho, la sivyo tutaonana wabaya.
Sasa masuala ya mikopo, Mzugu na mimi vinahusiana nini? Mzugu hapa hayupo. Unanielewa Saiba? Hapa Mzugu hayupo. Kwa hiyo sasa wewe kama unataka Mzugu, at least uje kesho au jioni hivi, unaweza ukakutana naye.
Basi Mzugu akifika, mwambie kuna watu wa mikopo walikuja, walikuwa wanakuulizia. Nimeambiwa waje kesho. Sawa. Basi na sisi kesho tutakuja ili tuone kama tutakutana na Mzugu.
Nitakavyoamua mimi, nimwambie au nisimwambie. Sijui unanielewa Swaiba? Watu wa mikopo.
Basi sawa, sisi hatuna shida.
Mimi sina shida Swaiba. Watu wa mikopo.
Mzigo ni huu hapa. Natumaini nitafanya kazi yangu kwa ufasaha zaidi. Nenda kafanya biashara na uniletee pesa yangu hapa halali. Sitaki mizunguko wala ubabaifu kwenye kazi zangu.
Wewe hii simu unataka kiasi gani?
Mimi nataka 150,000.
150,000. Sawa, hapa hamna kipengele.
Sasa nisikize, sio tu ukubali haraka haraka usikie sijui 150,000. Katika hiyo 150,000 ya kwako utajua ni wewe. Mimi cha kwangu mimi ni 150,000. So uuze huko 150,000 uje hapo unikabidhi 150,000 niambie oh, cha kwangu vipi? Sina hata hela ya soda hapo. Yaani hapo maliza wewe mwenyewe.
Vipi wewe na shemeji yangu, mbona siwaelewi sasa hivi?
Oa mwanangu, yule dem jau yule, wewe ujue tu mwanangu. Dem kashaenda longi.
Shida nini? Au wewe mwanangu utoi mazingira?
Sema tu yule demu jau. Nani?
Ah, oya mwanangu wewe. Wasikia wewe. Oya. Hela hii hapo mwanangu.
Mwache kashaingia kingi wewe.
Wewe vipi babu?
Asafi tu yani hapa yenyewe. Unaona ile? Fresh.
Wasikilizia hapo.
Vipi wanangu, mbona tena na mawe?
Eh. Mbona kama tujua sana mwanangu.
Sasa wanangu ni shida nini? Mimi si nimewapa hai tu wanangu, mwenyewe nganganga ya nini leo masomo na wanangu mwenyewe.
Tulia.
Watakupatiza jiwe mwanangu, utakupatiza jiwe mwanangu.
Zipi zako Mgita?
Mimi mwanangu zangu sina. Yaani mimi mwenyewe mwanenu si unaona? Baharia yani. Nganganga yani.
Una nini? Tulia wewe.
Oa, hebu chojua mwanangu hapo.
Wewe mwanangu simu hiyo mwanangu mimi mwenyewe yani nimepewa tu hiyo.
Hapo
Tulia wewe.
angalia kwa nyuma mwanangu, labda zipo kidogo. Oa, potea nitakubatiza jiwe. Potea. Oa.
Wanangu umeona hiyo simu hiyo? Hiyo simu mwenyewe nimepewa tu niuze wanangu.
Tukaili mwanangu, sawa? Tukaili mwanangu.
Tupimia sio mwanetu.
Mnachukua hiyo simu mwanangu da. Sema nini wanangu? Fresh jinsi wauni.
Oa, potea babu.
Oya fresh wanangu tutaonana.
Oa, wewe.
Ina maana unathamini simu kuliko mimi niliyekuja hapa kwako?
Nipe simu yangu. Kwani wewe vipi? Una shida gani na familia yetu? Wewe sisi sio ndugu yetu. Sawa, wewe umezaliwa tumbo moja na baba yetu na marehemu ameshakufa. Wewe ni ndugu wa marehemu, ndugu yake baba, sio ndugu yako mimi. Wewe mtu gani? Kila siku unakuja kwetu sisi tu, kila siku kwetu sisi, mbona mimi sije kwako? Mbona mimi sije kwako?
Kaka yako alikuja nyumbani kuleta malalamiko kwamba yeye na wewe hamuelewani. Nimekuja kuweka sawa hapo, unaletea ujinga wako huo.
Nikwambie kitu sawa? Huyo ni kaka yangu. Kama yeye anakuthamini kama ndugu ni yeye, ila mimi na wewe udugu umeshakufa. Umekufa zamani sana baba. Sikia nikwambie kitu sawa? Ni hivi, mimi na wewe ni watu baki. Sasa sikia nikwambie kitu. Hapa usikanyage kwa ajili yangu, kama unakuja njoo kwa ajili ya huyo mzugu. Sijui umenielewa? Mimi na wewe ufamilia umeshaisha. Wewe mimi sio baba yangu. Baba yangu marehemu, ndugu yake baba, nielewe wewe ni ndugu yake baba. Baba yangu mimi, wewe ndo ndugu yake.
Sio bure. Ila naamini kwamba ipo siku utakuja kwangu na magoti wewe. Jinga mkubwa wewe.
Mume wangu, nimezunguka sana tena sana tu yule kijana mpaka muda huu sijampata, na sijui hata inakuwaje.
Nilikwambia kuna madalali wengine sio waaminifu. Yaani ulimwamini sana, ona sasa kinachotokea. Au wewe labda umekula na njama.
Mume wangu, huu si muda wa kulaumiana, natakiwa tukae chini na tujue tunafanyaje ili tuweze kumpata yule kijana, ikiwezekana turudishie simu yetu au atupe pesa hiyo aliyoiuzia. Alafu kama wewe ulijua kuwa una madalali wako wa uhakika kabisa, kwa nini uliniachia mimi hilo zoezi?
Mimi nilikuwa na kazi nyingi na ndio maana nilikuamini wewe kwa sababu la kwangu mimi, la kwako wewe, la kwako wewe, la kwangu mimi. Kwani kuna ubaya hapo?
Basi sawa, Kwa hiyo tunafanyaje?
Sikiliza nikwambie. Cha msingi hapa nielekeze. Huyu kijana anapatikana wapi? Mimi mwenyewe nitalimaliza hili swala.
Hakai mbali na mtaa tulipo. Anakaa pale mtaa ule wa kwa Bi Mwajuma. Ukitokea pande zile ni rahisi sana kumpata. Na anaitwa Ayasi.
Hiyo imeisha hiyo.
Sawa.
Yaani brother, unavyoona hivi sijabadilisha hata nguo. Nimetoka hapo kati wameni ayoya mwanangu amechukua simu afu nimetoka kupewa sasa hivi na yule nani dada yule nani. Nani yule dada wa pale chini yule mume wake mrefu mrefu hivi mnene kidogo na ndevu mume wake sijui anaitwa nani yule. Mshikaji fulani anapitaga mkimya mkimya sana.
Ah. Au Gamba.
Ndio yeye yani huyo huyo.
Oya Gamba.
Eh baba.
Gamba. Ah, kudadeki mwanangu umeingia cha kike. Oya yule mshikaji sio mtu mzuri. Yule mshikaji akinuna tu yani bongo nzima inatingishika. Sikwambie kikasirika. Oya mwanangu, wewe mwaka huu umeatimba. Yaani wewe umeingia cha kike. Sasa mimi ninachokushauri, yaani wewe pambana unavyopambana, pigana unavyopigana. Hakikisha hiyo simu unaifuatilia na unaipata popote ilipo. La sivyo mwanangu, utajikuta unahama mji.
Sasa mimi na ninachofikiria kwamba wale jamaa mimi na waingiaje wauni watakuja wanifanye kitu kibaya. Mimi siwezi kwa nani wale mwanangu. Afu achana tu na hivyo sawa. Yaani kwa jinsi inaonekana yule mwanamke mimi atanitafuta tu lazima. Alafu ukiangalia mimi sasa hivi ndo nimechalala mfukoni sina kitu hata kuna nini kwenda kujazia pale. Issue yenyewe udalali mwenyewe mpaka nakaribia kuiacha. Sasa mwanangu inakaribia kunishinda. Nyumbani moto, kazini moto. Ah,
Ah, mwanangu wewe kubwa zima unakuwa mzembe hadi unaibiwa mwanangu. Wewe watu wawili unashindwa kupigana nao kweli?
sema nini mwanangu? Acha nikapumzishe kichwa.
Mm. Ah, vipi? Ah, vipi? Sema unaniayusha mama mtu bwana. Tunapangana vizuri alafu unakuja unazingua. Tunapangana vizuri unakuja unazingua. Kama ulikuwa hutaki si ungeniambia bwana mimi sitaki. Kwa hiyo ndo maneno yako. Ah, sawa. Tunafanyaje sasa? Kama unanisikiliza mimi njoo magetoni sasa hivi. Umeona? Sasa hivi kuja magetoni uta. Haya. Sawa, mimi nimekuelewa. Weza magetoni. Ah, wewe huo utumwa toka lini ukaona mwanamume anamfuata mwanamke? Mwanamke ndio anamfuata mwanaume. Sikiliza, baridi. Mimi nakuja mimi. Mida gani? Ah, mimi naji sawa, acha niwe dume la mbwa. Mimi najitoa mwanga, navaa mabomu nakuja nyumbani kwako. Muda gani? Jioni jioni, usiku. Mbona kama unachelewa? Mbona kama tunachelewa huko mbali sana? Sawa, haina shida. Mimi mgeni wako. Ila usalama upo? Sije nikanyongwa huko. Sawa basi, usiniangushe, mimi nakutegemea kwa sababu nimekumisi sana. Haya.
Tena afadhali nimekuona. Ile kazi ulionipa nimeifanikisha, lakini majibu niliyojibiwa na mdogo wako yanasikitisha sana.
Hebu nisikilize kwanza mzee wangu. Yaani hapa niko hai hai, kuna jambo naliwaza. Cha msingi hapa wewe niache. Nikalifanya hili jambo, tutakaa tutazungumza mzee wangu. Haiko tutaongea mzee wangu, sawa? Tutaongea baba.
Hili unaniona la msingi?
Kwanza dude ila hapo sasa, angalia huo mzigo wenyewe, huo mzigo mpya kabisa.
Hii kazi mwanangu. Nipange.
Sasa hapo tusiongee sana, unajua mazingira yenyewe sio rafiki hapo. Sasa wewe fanya hivi mzee wangu, nipatie 200,000.
200,000 wapi mwanangu, unafanya kama mimi unijui ndugu yangu?
Sasa mzee hapo nataka tena uone kunishusha mzee wangu. Basi kwa kuwa ni mzee tunaheshimiana hapa kitaa, nipatie 150,000 basi.
Pagawa hapa mwanangu. Wewe baadaye mtafute.
Basi poa, baridi.
Mwanangu sikia. Tunajifanya muuni mwanangu, sikia nikwambie. Sisi wenyewe uni tumeanza toka 90. Ila leo umeatimba ndugu yangu. Yaani nakwambia kabisa umeatimba. Hapo umeingia choo cha kike. Yaani mimi mradi nimepajua kwako. Yaani mimi nahakikisha bifu langu aliishi kuanzia leo mpaka naondoka katika hii dunia. Subiri nikuonyeshe mwanangu kama sisi ndo wagwani. Sisi ndo Bontown kitambo hapo ujue sio? Kama uni tumeshafanyaga kitambo sana mwanangu. Yaani wewe unayaiga tu, yaani umekuja kuyakopi tu ya zamani. Sasa tulia mwanangu. Yaani mimi nakuonyesha.
Mwanangu mimi sielewi kabisa. Ile misheni ya jana tumefeli vipi yani?
Sio wewe tu Jimmy, mpaka mimi sielewi. Tumejaribu kutumia brain, tumejaribu kutumia akili na maarifa pia, lakini dakika ya mwisho kama vile palikuwa na spy. Nashindwa kuelewa kabisa imekuwa kuwaje, yani tunafeli vipi? Ukiangalia hizi mishi si kitambo. Oya, tuwe makini, tuwe makini, tuwe makini.
Kinachonichanganya zaidi, vitu vyote tuliweza kutoa nje. Lakini mwisho wa siku kipindi naingia ndani wananiambia nikimbie. Yaani sijakuelewa kwanza hapo. Yaani ilikuwaje kwaje?
Yaani kipindi tunaingia kwenye mission nilikuwa makini sana kuangalia matukio, lakini nikahisi kama kuna mtu hivi au kuna watu walikuwa wanatufuatilia.
Ina maana katika tunapanga misheni zetu kuna mtu alikuwa anatusikiliza au anatufuatilia?
Hii game ni ndefu, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa imeanzia wapi na tunaelekea wapi. Tuwe makini sana, hawa watu hawatoki mbali na sisi.
Ese, sema nimepata wazo. Kwa nini tusiachane na hizi game ndogo ndogo za ndani? Tuende tukapiga mishindo mikubwa Kenya, Uganda, Canada huko. Tukitoka tumetoka, tunakula bata.
Yeah, hapo umeongea mwanangu. Yaani cha muhimu ni kupata connection, kupata line, mambo yote yanakuwa sawa.
Tupige kwanza za ndani, tuchukue ile mishindo mikubwa mikubwa, tunaingia maduka makubwa, tunaingia tunachukua magari, si ndio? Tukipata connection, tukipata hela, tunanunua vifaa, si ndio? Tukishanunua vifaa, tunaenda kupiga mishindo mikubwa. Hawa wanaenda Kongo, Sudani, Kenya, wapi tunapita navyo.
Alafu kiangalia hata hivyo hapo Kenya mimi kuna wanangu kibao ambao wanadili na hizi mishe. Kwa hiyo mission itakuwa rahisi sana.
Ah.